Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, tunaendelea na darsa yetu na leo tunatokea aya ya 60 bila shaka, kama ambavyo tulivyokuwa tumeambizana huko mwanzo na kuelekezana juu ya sura na ujumbe wake. Aya hizi kuanzia wiki iliyopita tulisoma moja au kama mbili hivi zikielezea wanafiki, na hapa aya tunayoanza nayo pia inaelezea wanafiki. Kadhia hii, aya hii ya 60 ni kwamba kuna Muislamu ambaye anajulikana kwamba mnafiki, anaitwa Bashrun. Alikuwa wametofautiana kidogo na Yahudi ambaye sio Muislamu. Sasa yule Bashru alikuwa hajajulikana kama yeye ni mnafiki, kwa hiyo alitofautiana au aligombana na Bashru juu ya kitu fulani ambayo yule mnafiki anadai cha kwake na yule Yahudi pia anadai cha kwake, ambapo katika uhalisia haki ilikuwa ya yule Yahudi. Sasa kilichotokea, kwa kuwa wametofautiana na wako pale Madina, yule Yahudi anajua Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na hamkubali, lakini atatoa haki kwa mujibu wa mwenye haki yake, hana sifa ya dhulma. Na yule mnafiki anajua kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoa haki, yeye ile haki ataikosa. Kwa hiyo lazima wasiende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akatengeneza zengwe wasiende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye yule mnafiki tageti yake waende kwa Ka'b ibn al-Ashraf. Ka'b ibn al-Ashraf alikuwa ni mkubwa katika Mayahudi na katika waliokuwa watu waovu sana katika Mayahudi, na Mtume salama alitangaza baadaye nani wa kwenda kumuua, ikatoka amri ya kwenda kumuua, akapatikana ndugu yake wa mama mmoja, akafuatana na sahaba mmoja mwingine kwenda kumuua yule Ka'b ibn al-Ashraf. Na sisikiki mashekhe
Sheikh Suleiman, unasikika?
Unasikika, nadhani tatizo ni kifaa chake.
na
Mimi nakusikia vizuri tu.
Nadhani Sheikh Mjabwa ana tatizo na kifaa chake, aconnect na kuweka upya. Unasikika Sheikh Suleiman?
basi inshallah khair. Kinunda bana, fanya maarifa bana. Kwa hiyo yule Muislamu yule mnafiki ikawa anataka waende kwa Ka'b ibn al-Ashraf wakahukumiwe, ambaye anajua yule ni dhalimu na ni Yahudi pia Ka'b ibn al-Ashraf, na yule ambaye amegombana ni Yahudi, lakini kwa sababu Ka'b ibn al-Ashraf ni dhalimu, hafuati haki, atategemea na yale ambayo atakayopewa au atakayoahidiwa, atamhukumia yule mnafiki. Lakini yule Yahudi anamsisitiza kwamba lazima twende kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu haki yule ndo anahukumu kwa haki. Sasa wakaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipoenda kwa Mtume Muhammad akasikiliza pande zote mbili. Aliposikiliza pande zote mbili akahukumu ile haki kwa mwenye haki yake ambaye ni yule Yahudi. Yule Muislamu hakuridhika. Kwa kuwa hakuridhika, akaendelea kusisitiza kwamba twende kwa Ka'b ibn al-Ashraf. Sasa yule Yahudi akamwambia, bwana, kwa kuwa hujaridhika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi twende kwa Umar ibn al-Khattab. Walivyoenda kwa Umar ibn al-Khattab, Umar yeye akawauliza kabla ya kuja hapa akasema, anasema hapa, fakala Umar akadhalika huwa, maana yule Yahudi alisimulia hali ilivyo, anasema bwana, sisi tulikuwa tumetofautiana na huyu bwana, tulikubaliana twende, tumeenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume wenu na yeye huyu ni mtume wake, akatuhukumia akahukumu kwamba haki ni yangu mimi, lakini huyu jamaa hajaridhika. Kwa Kwa hiyo tumeona tuje kwa, akamuuliza kwa sababu aliyesimulia hapa ni yule Yahudi. Kwa hiyo Saidna Umar akamuuliza yule mnafiki, akadhalika huwa anavyosema huyu bwana ndo hali ilivyo, ndo ukweli ulivyo anavyosema huyu bwana? Yule bwana akasema naam, ni kweli kabisa anavyosema, tumeenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini haki amempa huyu na mimi naona haki ni yangu. Saidna Umar alichosema akasema, makanakum, nisubirini hapo hapo, hata akhruja ilaikum, mpaka nitakuja, nisubirini hapa, nitakuja kutoa uamuzi, kila mmoja atafurahi uamuzi huo. Fadakhala Umar, akaingia ndani Saidna Umari, akatoka bisaifihi, na upanga wake, fadharaba bihi almunafiq, akamtandika nao ule upanga yule mnafiki, hata mata, mpaka akafa. Wakala, na akasema, hakadha aqdhi, namna hii ndo ninahukumu, fima lam yarda biqadai llahi wa rasulihi, kwa yule ambaye haridhiki na hukumu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo aya ikateremka kusadikisha yale aliyofanya Saidna Umar, kuonesha yule bwana alikuwa amefanya unafiki na kutokubali. Kwa hiyo aya inaelezea pamoja na kisa kinamhusu huyu bwana pamoja na Yahudi, pia inanihusu mimi na wewe pale ambapo tutakapokuwa tumetofautiana katika jambo linaloruhusu, basi uamuzi lazima maamuzi yaje katika kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lazima tuhukumiwe sisi vyovyote itakavyokuwa, sheria ya Uislamu ituhukumu, Mtume, maelekezo ya Mtume Muhammad, Qur'ani na vitabu vinavyoelekeza vya dini vituelekeze na viweze kufanya maamuzi baina yale ambayo tutakayokuwa sisi tumetofautiana Waislamu. Itakuwa ni ajabu na tutakuwa tunastahiki maana yake hukumu hii aliyotoa Saidna Umari, ikiwa sisi haturidhiki na maamuzi ya Qur'ani na maamuzi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaingia katika aya yetu ya 60. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila taghuti wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudhillahum dhalalan ba'ida. Allah anasema alam tara, je, hujui wewe, huoni? Alam tara, huoni wewe Muhammad, ila alladhina, kuwaona wale ambao kwamba yazumuna, wanadai. Qur'ani imetumia lafdhi lahaja kuonesha kwamba wanadai, kwa sababu inaonekana imani hawana. Wanadai annahum amanu bima unzila ilaika, wanadai kwamba wameamini yale yaliyoteremshwa kwako wewe. Wama unzila min qablika, na pia wanadai kuamini yale yaliyoteremshwa kabla yako wewe. Lakini yuriduna an yatahakamu ila taghuti, wanataka wakaamuliane wakahukumiane kwa taghuti. Ameitwa Ka'b ibn al-Ashraf taghuti kwa uovu wake aliyokuwa nao dhidi ya Uislamu na kwa matendo yake machafu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo yamekuwa kama ni taghuti, na pia vile ambavyo wale Mayahudi na wale watu wa Madina walivyokuwa wanamfanya, kwa sababu alikuwa anaishi pale Madina. Na tutakumbuka kule kwenye Qur'ani katika Suratul Bakara kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faman yakfuru bitaghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, yoyote ambaye atapinga utawaghuti. Tawaghuti ni kitu chochote ambacho kinatuiwa, kinasikilizwa, kikatoa maamuzi ambayo yasiyokuwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na chenyewe kikawa kinaridhika. Anaweza kuwa binadamu, anaweza kuwa mtu yoyote mwingine ambaye atakuwa anafanya maamuzi kinyume cha maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa ni tawaghuti. Na ndio maana hapa Ka'b ibn al-Ashraf ameitwa tawaghuti katika ile aya ambayo tuliisoma kule, ambao Mwenyezi Mungu amesema juu ya wale ambayo utu nasiba minal kitabi, waliopewa sehemu ya ufahamu wa kitabu, halafu wanabadilisha yale maamuzi, wale Makuraishi pale Maka. Maanake Ka'b bin al-Ashraf alikwenda pale Maka kutengeneza mbinu na kutengeneza kundi la kuja kupambana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio wale watu wa Maka wakamuuliza, wewe Nyinyi dini yenu ya Kiyahudi mna kitabu na huyu Muhammad anadai ameteremshiwa kitabu. Sasa tunataka kujua uhalisia, si dini yetu sisi na dini yake huyu Muhammad, ipi dini ya sawa sawa? Yule Ka'b bin Ashraf akasema dini yenu ninyi iko sawa sawa, ndio ile akasema haulai, hawa ndio wale ambao kwamba dini yao iko sawa sawa, minalladhina amanu sabila, kuliko wale ambao waliomwamini Muhammad na Mungu wake huyo Muhammad anayedai. Kwa hiyo huyo Ka'b bin Ashraf alikuwa anastahili kuitwa tawuti kwa ule uovu wake aliokuwa nao na yale ambayo watu walikuwa wamemfanya kama muamuzi kutoa maamuzi ambayo hayapo, hayaendani na kinyume, hayaendi kwa mujibu wa sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alam tara, huoni wewe, ila alladhina, kuwaona wale ambao kwamba yazumuna annahum amanu bima unzila ilaika, wanadai kwamba wao wameamini yale yaliyoteremshwa kwako wewe, wama unzila min qablika, na pia wanadai wameamini yaliyoteremshwa kabla yako wewe, lakini yuriduna an yatahakamu ila tawuti, wanataka wakahukumiwe kwa mujibu wa mambo ya kitawuti, kwa maamuzi ambayo yanayofanywa yanayowekwa na wanadamu, sio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika uhalisia, wakati umiru an yakfuru bihi, hali ya kuwa wao wameamrishwa wapinge, wakaidi hizo sheria za kitawuti, wasizisikilize. Wayuridu shaitanu, na anataka shaitani, an yudhillahum, kuwapoteza wao, dhalalan baida, upotevu utakaowaweka mbali na haki, upotevu ambao utakaowaweka mbali na haki. Wa idha qila lahum, na pindi pakisemwa kuambiwa wao, taalau ila ma anzala Allah, njoni tuamuliane kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ila rasuli, na juu ya uamuzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ikitoka maelekezo hayo, raaita almunafiqina, utawaona wanafiki, yasudduna anka, wanaziwia kukuziwia wewe, sududa, wanakuziwia moja kwa moja, wanatengeneza mbinu ya kuweza kukuziwia wewe yale ambayo unayotaka kuyafanya usiyafanye, wanakupuuza, lakini pia na kuziwia juu ya kile ambacho wewe unachotaka kukifanya kisifanikiwe. Wakatengeneza mbinu yale ambayo wewe unayotaka kuyafanya yasikae katika njia sawa sawa. Lakini kinyume chake, yakiwafika maafa, wakiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akiamua kuwapatilia mara moja. Kuna mtu kidogo anajaribu kuingia lakini anashindwa kidogo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fakaifa, vipi hali yao itakuwa? Fakaifa, vipi hali yao itakuwa, idha asabatuhum musiba, ukiwafika wao, likiwafika wao balaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwateremshia adhabu, balaa ya aina yote ile, bima qaddamat aidihim, kwa yale, kutokana na yale waliotanguliza kwa mikono yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamua kuwateremshia balaa kwa yale walioyafanya kulingana na makosa ambayo wao wameyafanya. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawateremshia balaa, hali itakuwaje? Thumma jauka, kisha wanakujia wewe hao wanafiki, yahalifuna billahi, wanakuapia kwa Mwenyezi Mungu wakitaka udhuru, in aradina, wakisema sisi katika kuyafanya yale hatukukusudia. Yani tunapoamua, tunapoenda kusikilizana na tunapoenda kufanya maamuzi kwa wasiokuwa Waislamu, kwa sheria si kwa Muislamu, kama pale tulivyoenda kwa Ka'b bin al-Ashraf. Thumma yahalifuna billahi, wanaapia kwa Mwenyezi Mungu kwamba in aradina, hatukukusudia sisi katika yale tuliyoyafanya, illa ihsanan wa taufika, ila tumekusudia ihsani na kukaa vizuri, kuishi nao vizuri hawa wenzetu tunakaa nao katika jamii moja hapa katika nchi yetu moja. Kwa hiyo lazima tufanye kwa zamu kidogo. Mara nyingine tunaenda kuamuliana kwetu sisi, mara nyingine tunaenda kuamuliana kwa wao, kwa kadiri ambavyo wao wanatengeneza hila za aina mbalimbali. Almuhimu, in aradina illa ihsanan wa taufika, sisi haya tunayoyafanya kusikilizana nao, kwenda kuamuliana nao kwa wale wasiokuwa, badala ya kwenda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunayafanya hayo at-ta'alif kwa ajili ya kuweka sawa mazingira, ihsanan wa taufika, kwa ihsani na kuweza kufanya Kuweka sawa mazingira. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika, hao watu wenye tabia hiyo, alladhina, ni wale ambao kwamba ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, anatambua Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyopo katika nyoyo zao. Ya'lamu Allahu, anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala ma fi qulubihim, yaliyopo katika nyoyo zao, kwa maana kwamba wao ni wanafiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatambua unafiki wao, lakini pia anatambua mikakati yao mibaya au miovu wanayoipanga ya kuenda kumdhuru au kuwadhuru Waislamu. Kwa hiyo wewe fa'arid anhu. Jambo la kwanza, Allah anatoa njia ya kukaa na wanafiki, lakini pia njia ya kukaa na watu ambao wasiokuwa sawa sawa. Kwa hiyo fa'arid anhum, puuza yale ambayo wao wanaoyasema, yapuuze yale ambayo wao wanaoyafanya. Yani puuza, usiwaadhibu, usiwachukulie hatua kali, Na wala manake hawa ni wanafiki ambao ilikuwa hawajulikani, bali yeye Mtume swalla sallam peke yake ndo anayewajua. Kwa hiyo kutengeneza mazingira, basi Allah anamwambia fa'arid anhum, puuza an muaqabatihim lilmaslahati, kwa maslahi ya pamoja au kwa maslahi ya umma kwa ujumla. We puuza kama vile hujui maana yake kile wanachokifanya. Lakini waidhuhum, wakumbushe, watolee mawaidha ambayo ya kuonesha ubaya wa yale wanayoyafanya. Wakullahum, na waambie wao, fi anfusihim, katika nafsi zao, qaulan baligha, maneno yenye kueleweka, maneno yaliyokuwa ya sawasawa yenye kueleweka kwa namna, fikisha kwa namna ambayo itakayoeleweka, itakayopelekea waweze kutambua, kuijua haki kwa namna iliyokuwa bora kabisa. Kwa hiyo wakul lahum, waambie wao, fi anfusihim, katika nafsi yao, wasimulie, yani ansehum fi ma bainaka wa bainahum, utakapokuwa umekaa nao one to one, ile mtu mmoja kwa mmoja na kwa mwingine, wasimulie bila kuwaonesha kwamba Mungu, kwamba unajua kwamba wao ni wanafiki. Wewe usiwadhihirishie hivyo kama unajua, lakini wakumbushe na pia waambie maneno ambayo kwa fasaha, kwa lugha ya kueleweka kabisa juu ya ubaya wa yale ambayo wanayoyafanya. Fakul lahum, waambie wao, qaulan baligha, maneno ambayo yenye kueleweka, yatakayokuwa yenye kueleweka na kufahamika kwa namna iliyokuwa mzuri kabisa. Wama arsalna min rasul. Aya hizi zote Allah subhanahu wa ta'ala bado anaendelea kutiririka kuelezea hawa wanafiki. Anasema wama arsalna min rasul, na wala hatujampeleka mtume yeyote, hatujampa kazi, illa liyutaa, ila tumemtuma ili yasikilizwe, biidhnillahi, kwa taufiki ya Allah. Watu watasikiliza biidhnillahi, kwa taufiki ya Allah atawafikisha watu waweze kumtii. Lam nursila rasulan min ar-rusuli illa liyutaa biamrillah, hatujampeleka mtume yoyote katika mitume tuliowapeleka, tuliowapa kazi ya kufikisha ujumbe, isipokuwa tumempeleka ili liyutaa biamrillahi taala, kwamba atiiwe. Fataatuhu taatullahi, kumtii huyo mtume ni kumtii Allah, wa maasiyatuhu maasiyatullahi, na kumwasi yeye mtume ni kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tumempeleka mtume yote asikilizwe, lakini atasikilizwa kwa taufiki yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tunamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tuwafikishe kuweza kutekeleza amri zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu lazima Allah subhanahu wa ta'ala atie taufiki. Na ndio maana tunamuomba siku zote Allah subhanahu wa ta'ala, ihdina sirata, kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyokuwa ya sawa sawa, kama ambavyo katika sura Shura kule Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba wakadhalika ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Sisi wewe ulikuwa hujui hiki kitabu wala hujui wahai, hujui kitu chochote, mal kitabu wala imani, hujui Qur'ani ni nini wala imani ni nini, walakin ja'alnahu nuran, lakini tumeifanya hii Qur'ani kwako wewe na kwa umma wako ni nuru, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, tunamuongoza, yani tunamuafikisha akaongoka yule tunayemtaka sisi katika waja wetu. Wa innaka, na hakika yako wewe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, latahdi, unaongoza ila siratin mustaqim, katika njia iliyokuwa ya sawasawa. Kwa hiyo Ala kulli hali, kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu ndo wanamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi tunapofanya ibadati ni kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa ujanja wetu. Hatuna ujanja wowote, yanayotuzunguka ni mazito. Hamasa, dawa tunayopigiwa na matawaghuti na watu waovu au na dunia yetu ilionayo, maanake utawaghuti nayo kwenye simu zetu zimejaa utawaghuti, majumba yetu yamejaa utawaghuti, kompyuta, matelevisheni na redio na kila kitu. Sasa hivi utakachokisikia, mitaa yote imechafuka, lakini kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala akawafikisha watu wakakaa katika mstari. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na sisi tuwe watiifu wa kumtii yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii mtume wake. Kwa hiyo wama arsalna min rasuli, hatujampeleka mtume yoyote illa liutaa biidhnillah, ila tumempeleka mtume huyo asikilizwe, watu wamtii huyo mtume. Ndio kazi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo alikuwa ameileta, kama ambavyo katika Suratul Maida kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tumewaletea kitabu, kwamba kitabu ambacho nahdi bi, tunaongoza kwa kitabu hicho yule ambaye tunayemtaka subula salami, katika njia iliyokuwa ya sawasawa. Kwa hiyo kifuateni hicho kitabu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amepeleka mitume wasikilizwe kwa taufiki yake. Kwa hiyo sisi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika njia ya sawasawa, atuongoze katika njia iliyokuwa imenyooka. Walau annahum, na lau wao, walau annahum, lau wao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia hawa wanafiki waliokengeuka amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutomtii mtume na kutokwenda kusikiliza maamuzi yake. Kwa hiyo anasema baada kama wametambua kosa, walau annahum, na lau wao, idhalamu anfusahum, pale walipodhulumu nafsi zao kwa kutosikiliza, kwa kutoitaka, yani biadami kubuli hukmika, kwa kukataa kuikubali hukumu yako wewe mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walau annahum, la lau wao, idhalamu anfusahum, pale walipodhulumu nafsi zao kwa kutokubali, kutouafiki ule uamuzi wao, jauka, wangekuja kwako wewe, fastaghfarullaha, wakamuomba msamaha wao, wastaghfara lahumur rasulu, na wakaombewa msamaha na mtume. Yani wakaja wakaomba msamaha kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe ukawaombea msamaha kwa kosa lao lile ambalo walilofanya kwa kutokubali maamuzi yako. Basi lau wangefanya hivyo, lawajadullaha, wangemkuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tawwaba, ni mwenye kukubali toba yao, tena rahima, mwingi wa huruma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angewakubalia toba yao, angewasikiliza yale ambayo wao waliofanya makosa yao. Lau kama wangekubali, lau kama wangekiri na kutambua kwamba hili walilofanya ni kosa la kutomsikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, basi wangekuja wakakiri. Kule baadhi ya wanachuoni wakaeleza kwa nini kuna haja gani ya kuja kwa Mtume salama. Ipo haja ya kuja kwa Mtume salama kwa sababu ndio waliomkosea adabu, wamemvunjia adabu, maanake amewapa maelekezo alafu wao wakawa wamekengeuka kutekeleza maelekezo yale. Kwa hiyo wanakuja pale kuomba msamaha na kumuomba awaombee kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio sawa na dua ya wengine vile vile. Kwa hiyo lau wangekubali hivyo, ingalikuwa kwao taufiki, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angewakubalia maombi yao ya istighfari. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kadhia nyingine juu ya Waislamu, utayari wa kuikubali amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Palitokea tatizo baina ya Zubair ibn al-Awwam na mtu mwingine, na kadhia hii ya Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu ilikuwa ni kadhia ya ujirani. Kwa hiyo ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na jirani yake, alikuwa na ishu ya kufungulia maji, kama unavyoona ishu ya kufungulia maji katika nyumba yake yaingie katika mifereji yake yeye Zubair bin al-Awwam, alafu mengine yaingie katika mifereji ya jirani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha Zubair bin al-Awwam afanye hivyo, amwage maji ambayo pengine yatapita na yule jirani yake. Sasa Zubair bin al-Awwam na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Zubair bin al-Awwam mama yake Safia binti Abdul Muttalib, na Mtume sallallahu alaihi wasallam baba yake Abdullah ibn Abdul Muttalib.
Abdullah bin Abdul Muttalib na Safia binti Abdul Muttalib ni shaqiq, mtu na ndugu yake, baba mmoja mama mmoja. Na Bibi Safia ni katika shangazi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokuwa wamekubali Uislamu. Maana yake Mtume sallallahu alikuwa na shangazi zake na alikuwa na ami zake. Ami zake wapo waliokubali Uislamu, bwana Hamza bin Abdul Muttalib na Abbas bin Abdul Muttalib, wao waliokubali Uislamu walisikia, lakini waliokaidi moja kwa moja, waliokataa ni Abu Lahab. Abu Lahab ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa kwa Abu Talib ambaye ni babake Sayyidina Ali, ambaye naye pia hakuingia katika Uislamu. Sasa Safia ni shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndo mama wa Zubair bin al-Awwam, naye alisilimu vile vile, na ndo alikuja katika ile kadhia ya vita vya Uhud kwa kaka yake Hamza bin Abdul Muttalib. Alipopata habari kwamba ameuawa, akawa amekuja na nguo ya kama iwe sanda kwa ajili ya kaka yake mzee Hamza bin Abdul Muttalib. Kwa hiyo yule sahaba akasema, ya Rasulullah, unampendelea ndugu ibn ammatika, unampendelea mtoto wa shangazi yako? Mtume sallam fatalawana, akabadilika rangi kwa yale, akasema ikiwa mimi si hukumu kwa sawasawa, nani atakayekuwa na hukumu kwa sawasawa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akateremsha hii aya hapa ya kuwataka Waislamu juu ya maamuzi ya Mwenyezi Mungu na maamuzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatakiwa Waislamu wajisalimishe moja kwa moja. Kwa hiyo kadhia ilikuwa hiyo, lakini aya zinafanya kazi kwa mimi na wewe na yoyote mwingine yule ambaye atakuwa hayuko tayari kujisalimisha kwa maamuzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema fala wa rabbika, naapa kwa Mola wako, fala wa rabbika, naapa kwa Mola wako, la yu'minuna, hawatokuwa wana imani ya sawasawa, hawatokuwa wao wamekuamini, hata kama wanadai wamekuamini, hawatakuwa wamekuamini. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka, mpaka watakapokufanya wewe ndo muamuzi, fima shajara bainahum, katika yale waliokosana kati yao. Kama watu wametofautiana, basi muamuzi wao anatakiwa kuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa wakati ambapo yupo watu, maanake walikuwa wanaenda kuchukua uamuzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusikiliza nini anachoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja anajielezea, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam anahukumu nani ana haki yake. Kwa hiyo fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe ndio muamuzi, fima shajara bainahum, katika yale ambayo waliokuwa wamezozana, wamekosana. Lakini tu sio wakufanye muamuzi. Thumma la yajiduna fi anfusihim haraja, kisha isiwapate tabu, yani isipate dhiki katika nafsi zao, isije ikawa ah, basi bwana mtume tu ndo kaamua bwana, lakini kwa kweli hapa haki haikufanyika. Maanake mtu unaweza ukawa umeamliwa jambo sasa, ah, basi bwana mzee ameamua tu, lakini kwa kweli hapa hakufanya fair, hakufanya fair, hakuna fair kabisa. Sasa katika Uislamu kujisalimisha kwa mtume haitakiwi hivyo. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajiduna fi anfusihim haraja, kisha isiwapate dhiki katika nafsi yao, yani mtu asinungunike juu ya maamuzi yale yaliyoamriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kile kilichoamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kitekeleze, mimma qadaita, katika kile ulichokihukumu, wayusallimu, wajisalimishe kwa hukumu hiyo, taslima, moja kwa moja, waikubali, sio tu waikubali kwa maneno au mdomoni tu, waikubali mpaka katika nyoyo zao. Kwa hiyo mtu atakayekubali uamuzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, huyo ndo atakuwa na imani ya sawasawa. Na hapa ndo palipokuwa na mgogoro mkubwa sana watu wa kuikubali hukumu na maelekezo ya Mtume Muhammad. Na ndio maana utaona ukiangalia ile aya tulianza nayo, yule mnafiki yule, kwa nini aligoma kuja kwa Mtume sallama? Aligoma kwa sababu alikuwa anajua Mtume anahukumu hukumu ya sawa sawa. Kwa hiyo ikawa hayuko tayari kutekeleza amri ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ili mtu awe katika imani ya sawa sawa, anatakiwa ajisalimishe kwanza, akubali maamuzi ya Mtume. Kwa hiyo katika kipindi chetu hiki Mtume salama hayupo, kwa hiyo ni kuangalia Mtume salama amehukumu vipi katika kadhia hii, jambo lililokusibu, jambo lililokufika hili, mzozo huu ulionao wewe na ndugu yako, au jambo hili na hili na hili lililojitokeza katika jamii, Uislamu unasemaje juu ya kadhia hiyo? Basi ule uamuzi aliyouamua Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao tunazo references zipo katika, ikithibiti kwa hadithi sahihi iliyokuwa sawa sawa, basi ni sisi kuichukua kuifanyia kazi, na ndio maana Abu Hanifa akasema ma thabata, yaliyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi sam'an wa ta'an, ni kusikiliza tu na hakuna kutia hoja maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi kama Waislamu, aya inatufundisha kuwa tayari kutekeleza Amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake bila kujenga hoja na wala kutaka hii fair au kutaka kujua hikima yake iko wapi na hivi na hivi. Lazima tu Mtume salama amesema hivi, basi tunashikamana na hukumu hiyo ambayo Mtume salama alikuwa ameihukumu au ameitolea maamuzi, na vinginevyo tutakuwa tuna chembe chembe za unafiki, tutakuwa hatupo katika mstari uliokuwa wa sawa sawa. Baada ya hapo, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akageuka anakuja kuelezea namna ya pili juu ya hawa wanafiki. Maanake wanafiki wakawa pia wanadai kwamba zitangazwe vita, tukapigane vita, tupigane vita. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea uhalisia wa namna ambayo wao namna walivyo, na lau kama hiyo hukumu au kama hiyo amri ya vita itakuja watakuwaje. Walau anna, na lau sisi, katabna, tutafaradhisha alaihim, kwa wao, aniktulu anfusakum, kwamba zitoeni nafsi zenu. Zitoeni, aniktulu anfusakum, yani piganieni nafsi zenu, ziueni nafsi zenu kwa ajili ya kuipigania dini. Au ikhriju min diyarikum, au tutatoa amri kwamba tokeni katika majumba yenu, nendeni mkautetee Uislamu. Aila ufaradhna ala haulai almunafiqina, tungefaradhisha kwa hawa wanafiki, ma faradhna ala man qablahum, yale tuliyofaradhisha kwa wale waliokuwa kabla ya wao, min almashaqqati, katika yaliokuwa mazito, wa shaddadna taklifa, tukawekea hukumu fa amarna bihim biqatli nafsi, kuua wao nafsi zao, wal khuruju min alawtani, na kutoka katika miji yao, kama vile ambavyo tulivyofanya kwa wana wa Israeli, tuliwaambia watoke katika miji yao kule waje Misri, watoke kule Israeli waje Misri, waje hivi. Basi ma faaluhu, wasingeyafanya hayo, illa qalilan minhum, ila ni wachache tu miongoni mwao, illa qalilun minhum, wachache tu. Kama kufanya wangefanya wachache sana. Lakini madai ya watu kudai kutaka kuipigania dini, kutaka mambo magumu ya kuyatekeleza katika dini, kwamba tupigane bwana, watu hivi watu hivi, Mwenyezi Mungu akati hajafaradhisha, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema haya tungeyafaradhisha wasingetekeleza. Tena Allah anasema lililo bora la kufanya, walau annahum, lau wao faalu, wangefanya ma yuadhuna bihi, yale ambayo wanayoelekezwa, yale ambayo wanayokumbushwa. Walau annahum faalu ma yumaruna bihi min taati llahi wa taati rasuli, na kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam na kutekeleza ibadati za kawaida ambazo hazina taklifu ya kujitoa, basi lakana khairan lahum, jambo hilo lingalikuwa bora kwa wao, wa ashadda tathbita, na lingekuwa na ithbati ya hali ya juu kabisa kuliko hayo madai ambayo wao wanayoyadai. Wanadai hivyo vitu wanavyodai tuwape, tungewapa wasingeweza kufanya. Tungawekea amri ya kwenda kupigana huko wasingekwenda. Watekeleze tu amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala hizi za kawaida tu hizi, wakitekeleza itakuwa kuna mafanikio au kuna yaliyokuwa makubwa kabisa. Tena wa idhan, na pindi hizo kwa kufanya hivyo, la atainahum, tutawapa wao, min ladunna, kutoka kwetu sisi, ajran adhima, malipo yaliyokuwa makubwa kabisa. Wala hadainahum, na tutawaongoza wao siratan mustaqima, katika njia iliyokuwa ya sawa sawa. Siku moja Bibi Aisha radhiallahu anha anasema, jaa rajulu ila nabii, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, fakala, akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, innaka la ahabbu ilayya min nafsi, hakika ya wewe unapendwa zaidi katika nafsi yangu kuliko nafsi yangu mimi mwenyewe. Wa ahabbu ilayya min ahli, na pia unapendwa zaidi kuliko familia yangu. Wa inni la akunu fil baiti, lakini mimi ninakuwa nyumbani kwangu mara nyingine, fa adhkuruka, nikakukumbuka wewe, nikakumbuka, yani nikakutaja wewe Mtume sallama. Sasa nikiwa nyumbani, fama asbara, kwa namna ninavyokupenda na nikakukumbuka, na kuwa sina uvumilivu, hata atika, mpaka nije, faandhuru ilaika, nikuangalie. Natoka nyumbani kwangu ninakuja nyumbani kwako wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikuangalie. Kwa kule kukuangalia tu basi moyo wangu unatulia. Lakini wa idha dhakartu mauti, nikikumbuka nitakapokufa, kifo changu, wa mautak, na utakavyokufa wewe, kifo chako wewe, araftu, yani ariftu, natambua kwamba annaka idha dakhalta aljanna, wewe ukiingia peponi, rufi'ta ma'a nabiyina, utakuwa katika daraja ya juu pamoja na mitume wengine. Wa in dakhaltu aljanna, na mimi nikiingia peponi, khashitu alla araka, na wasiwasi naweza nisikuone, kwa sababu wewe daraja yako itakuwa ya juu kabisa. Basi Yule bwana aliposema maneno yale, falam yuradda alaihi nabii, Mtume salama hakuwahi kumjibu hata anzala Allahu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hii hapa tunayoisoma, na pengine itakuwa ndo tunamalizia. Sema waman, na mtu yeyote yule, waman, na mtu yeyote yule, vyovyote atakavyokuwa, awe masikini awe tajiri, awe mweusi awe mwekundu, awe wa kijani au wa bluu, rangi yoyote atakayokuwa, katika nchi yoyote yule, awe Mwarabu awe Mwafrika, waman, mtu yoyote yule, yutii llaha war rasula, atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi hiki ndo kipimo. Habari ya rangi, habari ya utajiri, habari ya nini haizingatiwi. Kipimo taatullaha wa rasulahu, kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Basi mtu huyo faulaika, hao watakaomtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, maalladhina an'ama Allahu alaihim, watakuwa pamoja na wale ambao Allah amewaneemesha, minan nabiyina, miongoni mwa mitume, wasiddiqina, na wale waliokuwa wakweli, washuhadai, na mashahidi, waswalihina, na watu wema. Wa hasuna ulaika rafika, uzuri ulioje kusuhubiana na watu hao. Kwa hiyo wewe hata kama si mtume, daraja yako haijafika daraja ya mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, ukamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi utakuwa pamoja naye mtume sallallahu alaihi wasallam kule peponi. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe sisi kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii mtume, ili tuweze tukaipata daraja hili. Si daraja dogo hilo. Hilo ni daraja kubwa kabisa ambalo unakuwa wewe na mitume hali ya kuwa wewe sio mtume, unakuwa wewe na watu wema hali ya kuwa wewe si, yani wewe mtu wa kawaida kabisa, unakuwa daraja yako kubwa kabisa. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuingize katika daraja hiyo. Dhalika alfadlu min Allah, kuwapa hivyo ni fadhila kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa jambo lingine lolote. Hizo ni fadhila zake Mwenyezi Mungu. Wakafa billahi, na anatosha Mwenyezi Mungu alima kuwa ni mjuzi, liman ataa, Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa yule ambaye anamtii, biman tena alima, na ni mjuzi, biman yastahiqu alfadla wal ihsan, yule anayestahiki kupata fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na ihsani zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii hapa haya ndo tunamalizia. Allah Subhanahu wa Ta'ala akituafikisha, tutakuja kuzungumzia hapa kidogo, panaanza kuzungumzia habari za vita kidogo, watu kutakiwa kutoka na tahadhari ambazo wanazotakiwa kuzichukua, lakini pia na maelekezo mengine ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanaanza kujitokeza kidogo kidogo katika aya hizi tutazoanzia wiki ijayo biidhnillahi. Wallahu alam. Tuishie hapo, tuirudishe meza kwenu kwa ajili ya michango mbalimbali ambayo kama itakuwa ipo au maswali ambayo yanayoweza kujitokeza. Wassalamu.
Jazakallahu khair Sheikh Suleimani, asante kwa somo jema la leo. Naamini tuna maswala mengi. Kwa hiyo wanadarasa, ni ukumbi wetu kuuliza maswala pale ambapo tujafahamu na hata kuongeza ziada pale ambapo tunahisi ungetaka watu wafahamu. Kwa hiyo karibuni, unaweza ukanyosha mkono tukakuona au ukafungua mic moja kwa moja ukauliza swala lako au ukatoa mchango wako. Sheikh Suleiman,
Hapa amekuwa kimya.
Bi Zaituni ameshanyosha mkono.
Naam Sheikh.
Nasema Bi Zaituni kanyosha mkono. Endelea Zaituni. Bi Zaituni endelea.
Naam, asalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Mimi darsa ya leo nimeielewa tu vizuri, ila nina swali ambalo halipo kwenye somo la leo.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Swali langu ni kuwa ninavyofahamu, juzi nilisikia wakati nasikiliza mawaidha wanasema kwamba dua ya kuombewa huwa inakubaliwa moja kwa moja, yani inajibiwa, na pale unapokuwa unamwombea mwenzako dua, Allah na yeye kuna malaika na wewe wanakuombea The same same. Yani kuna malaika ambao na wao wanakuombea dua kama hiyo, yani unachomwombea mwenzako basi na wewe unapata. Sasa swali langu ni kwamba je, kama namuombea mtu kitu ambacho mimi sina haja nacho, kwa mfano ambacho sina haja nacho, kama kwa mfano na kaka yangu anapenda ndevu, alafu anajitahidi kuziwekea mbolea, yani zikuwa, unamwona kabisa anapata tabu. Sasa mimi katika swala namwombea, ya Rabbi mfanyie wepesi yule katika ndevu zake ziote. Sasa mimi sina shida na hizo ndevu, na hao malaika wanaomba, wanakuombea kama hivyo, hapo inakuwa vipi?
Wa Ta'ala kwa fadhila zake anakupa mbadala au anakupa mbadala ya kile ambacho pengine we hujakiomba, kama ikiwa kile ambacho unachomuombea yule we hustahiki, we pengine hustahiki, pengine unaweza ukawa unamuombea kitu ambacho we hustahiki, pengine ushakuwa nacho kwa mujibu wa sheria za dini, sasa hivi we tena hustahiki. Ukipata kitu hicho basi ukawa unamuombea kheri, basi Allah atakupa kheri nyingine ambayo mbadala au itakuwa bora kuliko ile. Lakini wapo malaika ambao wanaoitikia kwa kusema na Mwenyezi Mungu na yeye mpe huyu. Kwa hiyo kile unachomwombea Mwenyezi Mungu mpe, basi Mwenyezi Mungu na yeye anachagua akupe kitu gani katika vile ambavyo yeye kwa fadhila zake atachoamua akupe.
Aha, shukran, nimeelewa.
Sheikh Suleiman, wakati tunasubiria jingine niulize swala la jumla. Well, hizi aya za leo naona zinatisha sana kwa sababu nahisi zinatupeleka kwenye unafiki na ukafiri, yani kwa kutoridhia hukumu za Mwenyezi Mungu. Sasa kwa mazingira yetu, mfano kwa Zanzibar kuna institutionalized kadhi koti, zile mahakama za kadhi ambazo tayari zipo kitaasisi rasmi kabisa zinafahamika, lakini kwa bara kule kuna zile pia ambazo well zinakuwa referred kama mahakama za kadhi za BAKWATA. Na tunajua miongoni mwa mambo ambayo yana mashaka sasa hivi katika dunia sasa ni mambo yanahusiana na mambo ya ndoa, mirathi, vitu kama hivi. Sasa tutakuwa katika hali gani sisi ambao huenda tumegombana, tumekwazana na tunahisi ambapo itatolewa haki? Kusema kweli ni mahakama hizi za kiserikali za kitwahuti ndio ambako mke mume watapata nusu kwa nusu, mume mke wanapata nusu kwa nusu, provided kuwa wako katika mafungamano ya ndoa. Hilo ni kwa upande wa bara. Na kwa huku Zanzibar inatokea kuwa mimi bwana, hizi mahakama za kadhi siziamini na nahisi nikienda huku nitabanwa, nitaminywa. Sasa mimi nadhani ninachoopti bwana ni kwenda kwenye mahakama hizi za kawaida. Na kwa Zanzibar nadhani tunafahamu mtu akifa kuna kamisheni ya wakfu na mali ya amana, lakini mtu anatafuta njia ili hivi vitu vyake viende katika ule mfumo ambao si wa Kiislamu. Sasa sisi tunaoishi katika nchi hizi tunasalimika salimika vipi?
Kwa kweli hatusalimiki kwa sababu muda wa katika mambo, kwa mfano mambo ya ndoa, mambo ya mirathi, mambo yote ambayo yanashughulikiwa na mahakama za kikadhi kule Zanzibar na hata huku bara. Maanake hata huku bara jambo lolote linalokuhusu Muislamu la mirathi, la ndoa, ukilipeleka mahakamani hizi utakachoulizwa ni sheria gani unayoitaka, ya dini au ya kiserikali. Na sheria ya dini ni moja tu hapa, hakuna dini zozote hapa Tanzania. Wanasema kwamba sheria ya dini, ukisema dini basi ni sheria ya dini ya Uislamu. Ingawa dini ziko nyingi na watu wengi wana dini zao, lakini kwa kule serikalini ukisema dini ni sheria ya dini ya Uislamu. Na kwa bahati nzuri wale mahakimu hata japo wanazisoma hizi sheria za dini za Kiislamu wanazijua vizuri sana. Kwa hiyo kwa hapa ni Muislamu mwenyewe, na ndo tunaingia katika chembe chembe hizo tunapozikataa hizi hukumu hizi ambazo zilizopo, kwa sababu katika mahakama hizi za kadhi ala kulli hali wanajitahidi sana kuzifafanua. Lakini ikitokea wale waamuzi hawakufanya sawa sawa, labda mahakama za kadhi pia nazo, kwa mfano kama Zanzibar zina level mpaka mahakama ya rufaa ipo nadhani pia, au mahakama kuu pia ipo pale Vuga, ipo mahakama yule Chief Kadhi nadhani yule, kwa mzee wangu mmoja alikuwa imamu pale Mwembe Shauri pale, alikuwa ni katika makadhi katika mahakama ile ya Vuga pale, yeye alikuwa ndo ofisi yake anakuwepo pale. Kwa hiyo unakuta kwamba maamuzi yapo na wanajitahidi. Kwa hiyo kama kuna aliyepindisha hapa, ukienda katika ngazi inayofuata una uwezo wa kupewa katika haki ambayo inayostahiki vile vile. Lakini pia hilo linakuwa ni juu ya huyu aliyopindisha. Na hata huku ukija katika level hizi za BAKWATA, mimi hapa watu wakija naambia nenda katika kwa shekhi wa BAKWATA au nenda kwa viongozi wa BAKWATA. Unapokuwa na shida ukienda kwa BAKWATA, kitu cha kwanza kabisa watu wa BAKWATA watakuelezea uhalisia na watakupa hukumu ya sawa sawa.
Sasa baadaye wakiona wewe una sita sita ndo wanakuuliza au unashauri vipi au unasemaje. Ukiona wanakuuliza unasemaje, basi hapo ndo wanataka kuanza kukupiga na kuanza kupeleka upande mwingine ambao sio sawa sawa. Kwa hiyo ala kulli hali, kwa kweli kwa vitu hivi vidogo vidogo hivi ambavyo vimeachiwa hivi hivi, kwa kweli hatusalimiki tunapokuwa haturidhiki na maamuzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hizi mahakama za sekula hazina nafasi yote za kutuamua isipokuwa sisi wenyewe tunapoamua kuacha kuamuliana katika mahakama hizi au katika taratibu hizi, tukaamua kukimbilia kule kwa kuona kwamba, na unakwenda kule kwa kutegemea kwamba utapata zaidi, kwa sababu sheria ya Uislamu labda imekupa kidogo au haikukupa katika mfumo uliokuwa wewe unaotegemea. Kwa hiyo ala kulli hali, kwa kweli sisi tujitahidi tu katika level binafsi ya mtu binafsi, katika mazingira alionayo ajitahidi kutekeleza na kufuata maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yale ambayo yaliyo nje ya uwezo wetu, hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuamulia. Aya zinazofuata ndo ataelezea pale ambapo watu watakuwa tupo katika jambo zito ambalo liko nje ya uwezo wetu. Wallahu a'lam.
Jazakallahu khair, hatusalimiki.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Mimi nina swali hapo kwenye hizi mahakama za kadhi, kuna baadhi ya sheria ambazo huwa na wao wanaziongezea, yaani ukiachana na zile ambazo tunazifahamu za kidini, lakini kuna nyingine wanaziongezea kwa juu kulingana na kutokana na mazingira yaliyopo. Sasa hii inakuwaje?
Hawezi kuongeza sheria ambayo haijaelekezwa na Mwenyezi Mungu. Ukiona kama kitu hakipo, hakijatajwa labda katika hadithi moja kwa moja au hakijatajwa katika Qur'ani moja kwa moja, basi kutakuwa kifikihi ilipo limeelekezwa jambo hili, uamuzi wake utakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo vitu hivyo vyote vipo ambavyo kuna, kwa sababu sources za hukumu zipo, Qur'ani, Sunna, athari za maswahaba, ijmai ya wanachuoni, kuna kitu kinaitwa kiasi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vipo kifikihi ambavyo vipo na katika sheria za kikadhi. Kwa hiyo ukisoma vitabu vya kifikihi vimeweka mpaka mtu kufikia hatua ya kupewa ukadhi, ana vigezo kama 12 au 13 anatakiwa lazima awe navyo, hivyo ndo anastahiki kupewa yeye sifa ya ukadhi, kuwa anaweza akahukumu na anaweza akasimamia hata ya mambo ya ndoa, mambo ya nini, lazima kuna vitu anavyotakiwa awe anavijua. Kuna tofauti zile za kimadhehebu za nini, zote zipo. Kwa hiyo jambo ambalo haliko wazi hukumu yake moja kwa moja katika Qur'ani au kitu ambacho hakipo katika Qur'ani, kuna uamuzi. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa hukumu za taaziri, mtu kupewa izara kwamba hukumu zile lile kosa halina hukumu ya moja kwa moja. Kwa hiyo hadithi ya Mtume sallam imetoa maelekezo kwamba hapa kadhi ana uwezo wa kutoa izara na ikaweka izara itakuwa baina ya hapa na hapa. Kwa hiyo si kwamba watakuwa wanatengeneza tu za kwao kivyao, lakini kwa kuwa wanazo sifa za ijtihada, basi wana uwezo wa kutumia zile jitihada ambayo kwa level yetu au kwa zama zetu jitihada ambazo zimeshafanywa huko nyuma. Kwa hiyo wanatumia tu hukumu ambazo zimeshafanywa na aima waliokuwa wametutangulia huko nyuma.
Labda naomba nitoe mfano kidogo, mfano wa ukweli yani. Kuna huyo mwanamama hapa Zanzibar aliachwa na mumewe. Sasa alipokuwa anataka kuozeshwa tena kwenye hiyo mahakama ya kadhi, ikamwambia huwezi kuozeshwa mpaka yule mumeo aliyekuacha atoe idhini. Lakini talaka alikuwa nayo mkononi ya kuandikwa, lakini wakawa hawataki kumuozesha. Ni yule shehe anayeozesha akakataa kumuozesha mpaka idhini itoke kwa yule mume wa kwanza aliyemwacha. Kwa hiyo ikabidi sasa yule mume atafutwe atoe idhini, na yeye akawa hataki, mpaka akabembelezwa mpaka mwishoni sasa ndo akakubali, akasema haya sawa, nimekubali. Yule mwanamke ndo akaozeshwa.
Sheikh Suleimani, kabla hujajibu ningetoa angalizo hivi. Lau ingekuwa niko darasani ningesema swala hili halifai kujibiwa kwa sababu hatujui mazingira na muktadha gani mpaka ikafikia huko. Sasa sisi tukajikuta tunajibu masuala ya kifikihi zaidi hapa ambao yana fatwa nyingine, tukachukua hapa ndio maarifa, kwa sababu hapa ni kisima cha maarifa. Tunajalia kila tunalolisikia hapa tunaweza tukalitesti popote likawa sahihi. Sasa hofu yangu ni haya masuala ambayo yameshapitishiwa fatwa huko. Nimetoa angalizo tu, lakini Sheikh Suleiman unaweza ukaendelea tu. Nimetoa tu angalizo kwa tuangalie tusije tukaleta yani tukaanza kubishana na mahakama ya kadhi.
Na nilichokuwa nataka nikieleze, hizi kesi zinaitwa kesi biainiya.
Zinaitwa kesi maalumu zinazomhusu mtu maalumu. Nataka nitoe mfano tu na naomba isichukuliwe kama hivyo tahadhari aliyoitoa Sheikh Saidi hapa isichukuliwe, lakini nataka nitoe hizi zinaitwa kesi biainia. Hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kesi alikuwa amezihukumu biaini, yani kwa mujibu wa tukio, na linakuwa kesi ile inamuhusu mtu yule tu basi. Kwa mfano, kuna kadhia moja, Bibi Aisha alikuwa amemlea mtu mmoja hivi, kijana wa kiume amemlea pale, kalelewa katika nyumba ile. Sasa yule kijana amekwenda mpaka amekuwa. Sasa mpaka amekuwa, yule bwana ikawa anataka kuwa anakuja katika ile nyumba kumtembelea wazee wake, maana kalelewa katika ile nyumba. Sasa ikawa inakuwa dhiki kwa Bibi Aisha, maanake yule ni maharimu yake, sio maharimu yake Bibi Aisha, maanake pengine mtoto wa labda mtu tukamchukua kwa hisani kukaa naye kama tunavyokaa katika majumba yetu. Sasa Bibi Aisha maanake zishateremka zile aya za hijabu, inabidi sasa we anafanya jilbabi, na yule mtoto wa nyumbani kalelewa, kwa hiyo anaingia tu mara kwa mara. Kwa hiyo ikawa inamwea shida, inamwea dhiki Bibi Aisha radhiallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mnyonyeshe. Sasa wewe mnyonyeshe mtu ana miaka 40 huko ana miaka 50, amnyonyeshe, na ridhaa hukumu ya kunyonya ni miaka 2 ile ya njaa. Sasa Mtume salama, Bibi Aisha ikabidi amnyonyeshe yule bwana, na kumnyonyesha ikawa amechukua hukumu ya kwamba yule waladur ridhaa, mtoto wake wa kunyonya. Kwa hiyo ikawa Bibi Aisha sasa kwa yule tena anakuwa ni mtoto wake wa kunyonya. Kwa hiyo ikawa sasa ana uwezo wa kuingia, na Bibi Aisha ana uwezo wa kuwa hata kama asimkute katika full hijabu, lakini ana uwezo wa kuingia kwa sababu yule ni mtoto wake wa kunyonya. Sasa hizi hukumu kama hizi zinakuwa hukumu biainiyan, hukumu kwa mujibu wa tukio lile. Sasa haichukuliwi sasa mtu sasa ikawa ndio anataka kumnyonyesha sijui jamaa yake amekaa naye, kwa hiyo anataka kuja kwa kuondoa ile taharuki amnyonyeshe. Hii kwa hukumu maalum kwa yule tu. Kwa hiyo ndo hukumu hiyo ndo nataka niifananishe kama na kadhia kama hii. Pengine kuna mazingira ambayo yaliyokuwa yamejitokeza mpaka kufikia kufanya jambo hilo. Kwa hiyo kuna kesi study yake ambayo iliyokuwa imejitokeza ambayo inawezekana kwamba hiyo isi apply kwa kila tukio. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nilichokuwa naweza kukielezea. Wallahu a'lam.
Jamani, saa 8:30, kama hamna swala la ziada, maelezo ya ziada, tumuombe Sheikh atufungie, tukutane juma lijalo. Na nasisitiza tu kuwa zile audio tukizituma kwa mtu ambaye atahifadhi, atakuwa anataka rejea baadaye, tunaomba azipakue kwenye kifaa chake, kwa sababu baada ya muda huwa zinafutwa online, kwa hiyo unaweza usiwe na uwezo wa kuzifikia tena. Na leo nimefurahi na naamini hata Sheikh Suleiman umefurahi sana. Attendance ya leo kusema kweli ni nzuri. Tunafanyia haki kabisa ile rasilimali tulioitumia kununua hii leseni. Kwa hiyo nadhani tuhimizane hivyo, tuwaeleze ndugu zetu, jamaa wetu wahudhurie darasa kama hizi, ili angalau tusionekane tumetumia pesa vibaya, tumefanya ufujaji usio wa lazima.
Naingiza katika mizani ya matendo yetu mema. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.